Mtazamaji wa KM Media 5, na nipo na mtaalamu hapa wa masuala ya uhifadhi wa nyuki. Niko sahihi?
Mtaalamu wa sayansi ya nyuki na teknolojia yake.
Sayansi ya nyuki na teknolojia. Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Pupa Nuhu Athumani, natokea Apis Bees Products.
Watu wengi wanasema kwamba asali, nafikiri wewe ni sehemu sahihi sana nikuuliza hili swali kwamba kwa nini asali ya Tabora inakuwa ina nikotini? Kuna namna gani hapo, au watu tu upepo wao unavyowaleta na inagoma inakuwa hivyo hivyo, kama vile asali inakuwa maji sio nini nini. Wewe mtaalamu unasemaje?
Okay, ningependa nieleze kitu kimoja. Hili swala lilikuwa limekaa kama propaganda tu za kibiashara, kwa sababu Tabora kama Tabora inazalisha zaidi ya 50% ya asali yote ambayo sisi tunasafirisha kupeleka nje. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwanza ina uoto wa asili, na ukiangalia wilaya moja kwa mfano ndani ya wilaya ya Sikonge ina misitu ya hifadhi 6, na hiyo yote wanatumia kwa ajili ya kuwekea mizinga. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina uzalishaji mkubwa na tukiongelea sasa swala la nicotine, ndugu mtangazaji, ukiangalia nicotine ni moja ya kemikali ambayo inapatikana kwenye tumbaku.
Kwenye tumbaku.
Ndiyo, ni kemikali kuu inayopatikana kwenye tumbaku. Kwa hiyo kwenye jani la tumbaku ule ubora wa jani unatokana na wingi wa nicotine.
Ubora wa jani.
Ubora wa jani kwamba hii tumbaku sasa, ukiachana na mambo mengine, tunaangalia wingi wa nicotine. Kwa hiyo ile jani linalokuwa na nicotine nyingi ndio inakuwa na ubora mkubwa kwenye ule upande wa kugrade. Kwa hiyo wakawa wanahusisha sasa kwamba kwa kuwa Tabora wanalima tumbaku, basi ile asali yao itakuwa na tumbaku. Lakini ningependa kuliweka sawa kama ifuatavyo. Kuna tafiti mbili ambazo zimefanyika. Ya kwanza imefanyika mwaka 2014 na Dr. Cassian Mumbi na wenzake. Tafiti hii iliangalia je, asali katika maeneo mbalimbali ambayo mengine yalikuwa yanalima tumbaku na mengine yalikuwa hayalimi tumbaku yalikutwa yana kiwango sawa cha nikotini. Kwa hiyo Ndio, kulikuwa na wilaya moja ya Dodoma, kulikuwa na Tabora, lakini kulikuwa na wilaya ya Same.
Sawa, baada ya kupimwa.
Kuna baadhi ya wilaya hapa hazilimi tumbaku lakini zilikutwa na nikotini. Sasa katika kuliweka sawa ni kwamba zile nikotini walizozikuta bado hazina madhara kwa binadamu, kwa sababu hata mwongozo wa Umoja wa Ulaya mwaka 2019 umesema kwamba umeainisha kwamba asali na mazao ya nyuki kama kitu ambacho kitawekewa tunaita maximum residue limit, ukomo wa kiwango hicho cha nicotine. Lakini mpaka sasa bado hawajaseti. Kwa nini? Kwa sababu tafiti bado zinabadilika badilika. Umeona? Kwa hiyo asali ya Tabora bado ni asali ambayo ni nzuri na ina ubora mkubwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema zile zilikuwa ni propaganda za kibiashara. Moja. Lakini mbili, kiwango cha nicotine kinachokuwemo kwenye vyakula, ndugu mtangazaji, kuna vyakula ambavyo wewe ukivila vina nicotine. Kwa mfano vyakula vyote ambavyo viko jamii au tunaita family ya Solanaceae, ambayo ndiyo family iliyobeba sasa nyanya, tumbaku, bilinganya na mboga yetu pendwa mchunga, ina kiwango cha kutosha
Ndugu zetu wale wa
Kwa hiyo ina kiwango cha kutosha cha nicotine. Lakini sasa tafiti zinaonyesha kwamba nicotine ambayo inakuwa imepitia njia ya mdomo, kwa maana ya njia ya chakula, 70% mpaka zaidi inaondolewa pale inapokuwa inapita kwenye figo. Tunasema first pass metabolism kwenye liver inaondoa kiwango cha 70% kwenye cha nicotine kwenye sehemu ya chakula ambacho umekula. Kwa hiyo utakapokuwa umekula nicotine, bado sehemu kubwa itakuwa imeondolewa, tofauti na ile ambayo unakuwa umeitumia kwenye moshi, yani umeinhale. Ile ambayo unakuwa umeivuta kwenye njia ya hewa, kwanza kulingana na pH ya kwenye mapafu na unyevunyevu, inaruhusu zaidi nicotine iweze kuchanganyika na iweze kukufikia kwenye mzunguko wa damu kwa haraka zaidi kuliko njia nyingine yeyote.
Na inakuwa sio salama.
Inakuwa sio salama. Si ndo hayo madhara tunayopewa kwamba ya masuala ya uvutaji wa sigara. Kwa hiyo lile swala narudia, ilikuwa ni propaganda za kibiashara, lakini kwa maana halisi kwamba nikotini kwenye asali, hasa asali inayopatikana Tabora, bado hata maeneo mengine ambayo yanakuwa hayalimi tumbaku bado tunaweza tukapata nikotini. Kwa nini? Kwa sababu nikotini ni moja ya kemikali ambayo inapatikana kwenye mimea. Sasa ukiachana na hii mimea ambayo tulisema ni family Solanaceae, tuna family zingine ambazo sio Solanaceae lakini zimekutwa zina kiwango cha nikotini walau kwenye majani, umeona. Lakini maana yake sasa hizi family zingine ambazo nazo zinakutwa zina nikotini sio tumbaku, na unazikuta katika maeneo ambayo hawalimi tumbaku. Kwa hiyo nyuki akienda pale anaweza akapata kiwango cha nikotini kwenye asali, lakini ni kidogo sana, ni kidogo sana ndugu mtangazaji. Kwa kuliweka sawa tu ni kwamba hata tumbaku ambayo inasifika kwamba ina nikotini nyingi kwenye jani, lakini nikotini iliyopo kwenye zile chavua au pollen na ile tunaita nectar, kwa Kiswahili tunaita ni neno gani tunatumia?
Neno la Kiswahili sanifu.
Neno la Kiswahili sanifu kwa ajili ya nectar, yani tunaita ni mbochi. Ile majimaji yenye utamu yale yanayokaa kwenye ua. Kwa hiyo hivi vitu vile ambavyo nyuki akienda ndivyo anavyochukua, japo sasa kwenye ua la tumbaku nyuki anaweza akapata ile chavua, lakini sio ile nectar, yani hiyo mbochi ina kiwango kidogo cha nikotini. Moja. Mbili ni kwamba tafiti zilizofanyika zinaonyesha kwamba kiwango ambacho nyuki anakutana nacho kwenye ua cha nikotini ana uwezo wa kukiharibu, kwa sababu tumbo la nyuki anapochukua ile mbochi kwenye ua huwa analiweka kwenye tumbo la asali ambalo unasema ni tumbo la muda mfupi kwa ajili ya kuhifadhia. Akifika ndani ya mzinga anatapika. Si neno zuri Kiswahili, lakini tunasema ana regurgitate, yani kukirudisha. Umeona? Kwa hiyo muda ikiwa imehifadhiwa pale kwenye hili tumbo la muda mfupi, asilimia zaidi ya 90 ya ile nikotini inayokuwemo kwenye ile nectar inaondolewa. Sasa fikiria, nectar ina kiwango kidogo cha nikotini, alafu inapokwenda kwa nyuki asilimia 90 yote anakuwa ameiondoa.
Inaondolewa.
Kwa hiyo unaweza ukaona hata ile ambayo tunaikuta kwenye asali ni katika kiwango kidogo.
Sio kile ambacho watu wanakisemea kwamba sio asali ya Tabora ni nini, nikotini nyingi,
Ndio. Kwa hiyo ni kiwango kidogo sana, ni kiwango kidogo. Kwa mfano ukiangalia kabla miongozo mingine ilikuwa kwamba kwa mazao mengine ambayo hayana mwongozo wa kiwango cha mwisho cha nikotini yalikuwa yamewekewa ukomo wa 0.01 miligram kwa kila kilo ya chakula husika. Sasa tunatarajia kwamba kwenye kilo moja kuwe na chini ya 0.01 kwa zile miongozo zilizopita, lakini kwa sasa hii Umoja wa Ulaya katika regulation yao mwaka 2019 bado hawajaseti, hata hizi za karibuni bado hawajaseti pia. Kwa hiyo watu wasiwe na uoga, wakanunua asali ya Tabora. Ni moja ya asali bora kwa sababu imetengenezwa na uoto wa asili. Na kitu kingine cha kuwatoa woga ni kwamba asilimia kubwa sana ya asali inayotoka Tabora haivunwi vijijini, inavunwa kwenye misitu yao ya hifadhi ambayo nimetamka kabisa kwamba iko mingi. Ukiangalia hii wilaya ya Sikonge ina misitu ya hifadhi 6. Kwa hiyo asilimia 92 ya eneo la wilaya ya Sikonge ni misitu ya hifadhi. Unaweza ukaona kwamba ni sehemu kubwa sana ambayo imechukuliwa na uoto wa misitu ya hifadhi na sehemu ndogo ndio wanaokaa watu. Kwa hiyo asali nyingi inatokana na
yani ile misitu.
ile misitu ya hifadhi, ambako kule ndani ya msitu wa hifadhi, kwa sababu ni eneo lilohifadhiwa, hauruhusiwi kwenda kufuga nyuki wala kufuga mnyama yeyote yule, ila kwa mwongozo wa sera ya ufugaji nyuki wa mwaka 1998 tunaruhusiwa kufuga nyuki katika maeneo ya misitu ya hifadhi, lakini na katika pia vitalu vya uwindaji, yani tunaita kwenye zile game reserves, kama nitakuwa sijakosea Kiswahili kwamba vitalu vya uwindaji, lakini tunaita game reserve. Kwa forest reserve unaruhusiwa kufuga na Game reserves unaruhusiwa kufuga, haturuhusiwi kufuga tu kwenye mbuga za wanyama. Yes, yani national parks. Lakini haya maeneo mengine unaruhusiwa kwenda kufuga.
Mimi nikukatishe. Wewe kama mfanya biashara, nafikiri unazungumzia swala katika level ambayo ni range ambayo ni kubwa sana kulingana na quality ya asali ambayo tunaizungumzia hapa ni nzuri, si ndio?
Ndio.
Unaweza vipi kuingia kwenye soko? Leo tumeona umekuja Sabasaba, wameestablish baadhi ya product zako, watu wameziona, hata waziri kaja pale wa maliasili na utalii, mama yetu pale, nafikiri ameona, amekuuliza maswali mawili matatu. Kuna kongamano ambalo linaitwa Tanzania Business Forum ambalo linafanyika JNICC tarehe 10 Agosti. Wewe kama mfanyabiashara unatumia fursa gani kuweza kuonyesha bidhaa zako, kwa sababu ni big event kwako wewe, unaionaje?
Okay. Kwangu mimi naichukulia kama fursa ya mimi kujitangaza na kuweza kuwafikia watu wengi. Ndugu mtangazaji, kitu ambacho naweza nikakueleza, sisi tunazalisha kiwango kingi sana cha asali, ila shida ambayo inatusumbua sisi ni masoko.
Kuna watu zaidi ya 1000 na huko wana show up kwenye event, hatuwezi kuuza.
Tunaweza tukauza. Shida ni kwamba mimi naweza nikauza kiwango kidogo, lakini naliangalia katika maana pana kwamba tutakapotaka kuuza sasa ile bulk honey, asali kwa wingi, yule mkulima ambaye yuko Sikonge, yuko Uyui, mkulima ambaye yuko Bukombe, hayo ni maeneo ambayo tunasema yana potential beekeeping. Umeona? Nimetaja tu kwa uchache, lakini yako mengi karibia nchi nzima. Hata hapa Dar es Salaam pia kuna ufugaji wa nyuki.
Wa big event.
Yes. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwetu sisi inatufungulia fursa za kibiashara, kwa sababu kile tunachokizalisha kama kikifika nje na tukakiuza kwa bei nzuri, hata humu humu ndani kwa wanunuzi, bei ambayo itampa tija mfugaji, itampa tija mfanyabiashara, na bei ambayo kila mmoja katika huu mnyororo wa thamani ataweza kunufaika, tutaona hata sekta pia itakuwa, kwa sababu kama dumu la asali litapanda bei, maana yake hata mtu mwingine ambaye kwa mfano hana ajira rasmi anataka ajiajiri, anaweza kushawishika kusema sawa, naomba nikatundike mizinga, au anaangalia namna ya uwezeshwaji, au anatengeneza mizinga ya kwake mwenyewe, anakwenda kutundika ili aweze kuuza na ajikwamue kiuchumi.
Umeua. Asante sana.